Hello my good people and welcome back again to Rick Be TV. Remember this is your number one online media. Na leo tumetembea kidogo, tumepatana na one of the best video directors. Inakuwaje baba?
Fiti sana bro.
Kwanza hebu ambia watu wewe ni nani, unatokea wapi, unafanya kazi ipi?
Mimi naitwa Anthony Blessing. Nafanya na wasanii wengi.
Unafanya na wasanii wengi. Mimi nimekujua through one of our artists in Ukambani anaitwa Alex Katombi.
Mimi hata yeah.
Umemfanyia most of your videos. Mlianza kuwork lini?
Like tuseme like 5 years ago, cause nakumbuka first song nikifanya naye ilikuwa sikumbuki hiyo song but ni kitambo kidogo.
5 years ago. 5 years ago.
Ago, yeah.
Hapo ni kitu 2018, 2017 hapo.
Yes.
Oh, that's good.
Yeah.
Na wewe ni mcreative sana. Hebu before yeye kuna wasanii wengine ulikuwa umefanya na wao kazi?
Yeah, nimefanya nao before yeye alikuwa nimefanya wasee kadhaa. Kuna Jose Gatutura, kuna Samidoh na pia na kuna Nameless.
Hebu umesema jina J, unaitangwa J?
Anthony Blessing.
Anton.
Anthony Blessing.
So wale watu wanaonanga ile jina Anton pale mwisho director ni wewe.
Yeah, ni mimi Anthony Blessing.
Hebu niambie ngoma yenye umeifanya ikafanya vizuri sana.
Song tuseme ya Alex ama ya anyone?
No, anyone tu yenye ilipata most of views, yani ukajua hii nayo imeenda. Kila mtu anauliza nani amefanya hii ngoma.
Ilikuwa ya Jose Gatutura, Tukinywa.
Ipi? Tukinywa. Ilipata views ngapi?
Sasa iko na like 4 million nafikiri.
4 million. Oh, that's good.
4 million. Yeah.
Anto, nini inafanya kazi yako ikuwe different?
Yeah.
Kwa sababu najua ma video directors wengi wanafanya kazi poa. Nini inafanya kazi yako ikuwe best?
Kitu ya kwanza, the reason ni nimetoka kwa my mentor ni J Blessing.
Oh, that's why unaitwa Anton Blessing.
Yes. Anthony Blessing, yes.
Sasa ndo unashikanisha. So wewe ni kijana wa huyo jamaa.
Kabisa. Since, yeah, true.
And I think he's the best.
Since nikiwa form 3 nilikuwa nakaa na yeye, like tumekaa naye like 8 years.
Aka kana waka sawa. So umesema since form 3 umekuwa ukiwork na yeye.
Yeah. J Blessing.
Ulianza kufanya video shoot na mambo ya directing ukiwa high school.
Niko high school, yeah. Niko high school.
Ngoma yako ya kwanza kufanya ilikuwa ya nani?
We, mwanzo siwezi kumbuka.
Aje. Ilikuwa mwaka ipi kwani?
Ni kitambo. Siwezi kumbuka but ziko okay, songs za that time unafanya Ekodida, Ekodida hizo sasa nilikuwa behind the camera that hizo nilikuwa nafanya, nilikuwa na shoot, tunasaidiana kudirect vitu kama hizo.
Ekodida. Kidole ni kidole, vidole. Oh.
Yeah.
Oh. Saizi ni kama unafanya kazi close sana na Alex Katombi Kasau.
Yeah.
Mbona uliamua kufanya naye kazi ama the best thing about him kufanya naye kazi ni nini?
First thing, mi Alex uni understand na najua kazi yangu. Since tuanze kufanya song ya kwanza, aliniambia, "Hey man, umechange game yangu kabisa kabisa."
Kabisa.
So
Nani alitafuta mwingine by the way? Ni wewe ama ni yeye?
I won't lie, sijui tuliconnect aje. That time nilikuwa nafanya ngoma. Sijui kama unajua ngoma verse kwa Clemo.
Ngoma verse kwa Clemo. Najua vizuri.
That time nilikuwa na Wakuku. So one day Clemo akamwambia wacha tumfanyie tu video tu moja tujaribu. Tukaenda tukapiga shughuli.
It did well.
Man, ilienda vizuri, ilikuwa perfect, yeah.
Oh, ndo maana kitambo nilikuwa naona ngoma zake zimeandikwa directed by Ngoma.
Aya, hata Pewa Pewa mimi nilifanya Pewa Pewa, sikuandika jina yangu.
Ngoma.
Niliandika directed by Ngoma. Singeweza kuandika cause nilikuwa under company. Yeah.
Oh. Lakini saizi ushatoka kwa kwamba ni uko wewe personal.
Mimi personal sasa mimi niko na brand yangu ya na make brand yangu sahi.
Okay, wacha nikuulize about shooting, kuna kitu hatuelewi. Unaweza kuwa uko na kamera poa na ushoot quality mbaya. Shida inatokeanga wapi? Au juu unasikianga sijui nini nini. Hebu tuambie, tu understand sasa, tuelezee tujue nini inafanyanga quality itoke vizuri, kama venye umetoa ngoma za Katombi, umetoa za Katutura, umetoa za Samidoh, umetoa za watu wengine wengi.
Yes. Mimi I won't say camera. Camera ni camera. It's your creativity of mind.
You mean you can unaweza shoot hata na phone na video itoke smart.
Nikwambie kitu funny. Kuna song fulani ilikuwa ya Alex ya birthday song ya happy birthday.
Happy birthday Bazu.
Yes, the first video tulifanya na simu. Na ilitokea kwanza ilikuwa na trend.
Wacha mchezo. I remember.
Then tukatoa tukashoot tena na camera, but nilishoot na phone. Na ilikuwa poa, wase walireceive poa.
Phone ipi?
Ilikuwa iPhone nini.
Lakini tunaona iPhone inatoa vitu poa. Tunaona iPhone. So mimi nataka kujua nini na making the difference.
Yeah. Yeah.
Unasikia hii video ilishutiwa na hii kamera na hii ilishutiwa tu na the same camera, but quality ziko so different.
Quality, Ni tuseme tu ni creativity tu ya msee na venye you set the camera, that's all, yeah. But lighting, yeah, in terms of editing, everything.
Mambo na light, kubalance what in terms of editing. Director, wewe ndo utafutia mtu scene mahali anaenda kushutia, wewe ndo utafuta hizo scene zote, wewe ndo unasema utavaa hivi, wewe ndo utaambia watu watadance hivi, ama mtu ndo uji create hizo vitu?
First thing, mimi napenda kusikia song kwanza. So nikisikia song nakwambianga, tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Of course yes, mimi nakwambia ufanye hivi, tutafanya hivi, everything.
For example, wewe ile song unaweza shoot na pesa kidogo, unaweza shoot na pesa ngapi?
Yeah, bro, hapo umenishika.
Ah, si kweli. Wewe useme hii kama hawaleti 100 sifanyi, ni ipi?
Yeah. Mi first thing siangaliangi pesa kitu ya kwanza.
Unaweza shoot bure.
Mi naweza shoot bure as long as video ni poa. Mi napenda ku help. Mi sipendi kuitisha do.
Oh.
Sipendi. As long as
Hapo uongee hivi juu kuna kamera.
no, Alex anaweza kuambia.
Oh.
Hapo kuna kujanga wasee wengi sana. Lakini mimi kama song haiwezi, I will do it.
Ile wakati unasema song haiwezi, unaangalia vocal, unaangalia nini?
Ya vocals venye yani imeproduciwa.
Oh.
Siwezi, mi nasema mimi sitafanya. Yeah, but naweza fanya bure, but sitafanya. Unless nisema kitu moja, unless naweza kufanyia kazi yako mzuri na usinilipe, but ni appreciate.
Oh.
Yes, that's all.
Nasahau nakuita nani Blessing, J Blessing, lakini wacha nikuita Anton ama nikikuita tu yoyote, wewe ni kijana wake, uko sawa.
Yes. Iko sawa. Yeah.
Kila kazi iko na challenges.
True.
Ni challenge ipi ishai kupiga hivi ukasema hii kazi bana, hii kazi naiacha, natafuta kazi ingine?
Mi kusema ukweli sijai na any challenge ya kufanya. Unajua kwanza cause it's my passion.
Yeah.
Ni passion yangu. Hakuna kitu na challenge.
Ile wakati unasema passion na umeniambia ulianza kufanya production ukiwa form 3 ama form 2, wewe ulipomaliza form 4 ulienda tena kusomea hizi kazi ama uliendelea tu na kazi?
Yeah. Yes. Yeah. Bro, nilisomea. Lakini funny thing, nilipata kazi kama sijamaliza shule.
So ukaachana nayo, hujaimaliza. So you are a serious dropout.
Sijamaliza shule. Si high school. Ni university.
Campus.
Sikumaliza university by the way. Sikumaliza. Hey bro, pesa ilikuja mingi. Nilikuwa nafanya Churchill show pia. Yeah, nilikuwa nafanya Churchill show.
Ukapata pale pesa inaanguka.
Bro, pesa nilikuwa napata mingi bro.
Ukaachia. So ni ebu lazima kuna tu challenge umeipatana nato, kwa sababu kuna watu wako pale nyumbani wanakuangalia.
Ni passion.
By the way, mimi nilianza kucoach hata nikiwa high school, nikiona kama wewe ndio ulikuwa unashoot hizo ngoma za directed by Ngoma.
Yeah.
I was watching you when I was in high school.
Yes, I'm the one. Kwani bro, mimi ni mzee.
Ukweli, nilikuwa na coach nikiwa high school. Nimetoka shule tu juzi. Last year but one.
Hebu ulize swali yako tena.
Nimekuuliza, kuna mtu wako pale nyumbani anaona hii kazi kama ni rahisi, ni kuchukua kamera na kwenda scene.
Yes. Yeah.
Which kind of problems ama challenges huwa mna face nyinyi kama madirectors wa video?
We, challenges ziko. Challenge mob ziko cause kwa mfano wajua siku hizi sitaki kutaja wasanii, watu wengi wana lazima wafanye wakuwe high ndio wafanye kazi, unaelewa?
Oh.
So kuna ile time unaenda kushoot, jamaa akwambie, "Oh manze, usinishoot." For me hizo ndio challenge mimi hupatana nazo sana.
Sasa huyu jamaa anakwambia mimi usinishoot, ni msanii ama ni nani?
Imagine ni msee amekuja kushutiwa na sasa ameanza kusema mi ati sitaki kushutiwa.
I don't understand. Huyu ndo mwenye amekuita ukuje kumshoot.
Yes, sasa
Na sasa amevuta bangi yake, anasema usinishoot.
manze usinishoot sahi, usinishoot sahi by the way. Ngoja kidogo, wewe usinishoot sahi. Yeah. Hizo ndio challenges, but mi na understand msee, so na chill tu, ukiwa ready me I'll be ready. Ukiwa to shoot, shoot. Yeah.
Anto, saizi ukitry kuangalia industry ya Kenya in terms of production, in terms of videos, unaona imekuwa ama bado haijakuwa?
Yes.
Ukilinganisha na before, kwa sababu tukisema before ni huko 09 kuteremka, saizi 2010 kukuja hivi mpaka saizi ukiangalia soko iko vipi?
Yeah. So in terms of video, right? Wasee wako sawa. Game imechange of course. Si kama kitambo venye ilikuwa. Sasa hii equipment zimekuwa, vitu mob zimekuwa, hatukuwa nazo that time, but sasa ziko mob. So naweza sema game ina change.
Ina change.
Na tu yani
Na pia kuna watu wanawapea challenges wengine wanakuja.
sana sana upcoming manzi unashindwa, so lazima pia
Na nyinyi mna accept hiyo challenge, challenge ndio inajenga industry.
let me tell you something. Niko na msee anafanya fiti sahii na tulianza naye, mi na feel naweza kutajia wasee watatu ama wanne, ama niwataje?
Haina shida.
Niwataje?
Achana na wao tu. Bora wewe unawajua.
Na wajua. So Nikiona wakifanya hivyo, pia mimi inanipatia morale ama energy ya kufanya more, nifike place sasa wasinipite, cause nilianza mbele yao, which ni accepted, naweza accept kushindwa, but na pull socks sana, natia bidii nione how I can work more than them.
Yeah. Ile wakati unasema kuna watu wengine unaona hapa walikuwa nyuma yako ama bado wako nyuma yako. Kuna wakati unaweza pata umeitiwa kazi tatu at one day.
Yes.
Do you refer them to hiyo job, unamwambia, ah, kuna jamaa mwingine anaweza? Do you?
Yeah, of course I do. I do. Niko na mabeshte wengi sana. Mimi nikiwa na job, cause mi hupata job mob sana. Kwa mfano mi travel sana, first thing, eh. Na niko na vitu mob nafanya, so na prefer lazima niwapatie, yeah.
Una prefer.
Niseme huyu jamaa fulani namjua, ni beshte yangu na naye, wacha kufanyia hiyo kazi. Yes.
Anto, kuna msanii wa outside Kenya ushai work na yeye?
Bro, nimekuwa na wasanii wengi sana.
Hebu tutajie kama wale wakubwa wakubwa hivi ama wadogo pia.
Wacha nikwambie kitu funny na mimi nimefanya Koffi.
Koffi Olomide.
Koffi Olomide.
Ngoma ipi?
Inaitwa Nyakata. Nitakuonyesha.
Na mlishutia wapi?
Tatu tulishutia Paris na Congo na Rwanda.
Bro, umeenda mpaka, so uko na visa.
Bro, nilianza visa yangu nilipata nikiwa after high school. Nimekwambia Blessing alikuwa babangu. Mimi nimekaa na Blessing since nikiwa form 3.
Even right now you do talk to him na huwa anakuitia kazi na wewe pia unamuitia kazi.
Of course, that's my dad manze.
Na you respect him.
Yeah, but bro, huyu jamaa ndio amenifunza vitu mob sana. Then kuna jamaa fulani anaitwa RK. Kama unajua RK mwana Abuja, RK.
Ni kama namsikia.
RK.
Mtaniambia kama mnajua RK. Lakini I'm asking you, mlishoot Congo na mkaenda Paris.
RK. Yes. Congo, Paris, tukarudi tena kumalizia video Rwanda. You remember the time Koffi alikuwa Kenya?
Akapiga mtu teke.
No, not that, hii ilikuwa mara ya pili. The first time alikuwa Kenya, first time ikawa receive fiti ilikuwa Koroga Festival, Arboretum.
Hiyo ni mwaka ipi?
I can't remember the year, but that time Koffi the first time kuja in Kenya. Do you know what tulifanya? Nilikuwa main cameraman kwa stage.
Main.
Nilikuwa main cameraman wake, niko na J Blessing sasa.
Wow.
After hapo tulienda Intercontinental Hotel hiyo usiku.
Hotel. Mkamshoot.
Kuna video fulani kwa nimefanya Victoria Kimani na Ferre Gola. Tukamwonyesha sample ya song. Kwa jua Koffi sasa ni president, huwezi mkaribia hivi.
Ukweli.
Ilikuwa challenge lakini tuliweza kumwonyesha video. Do you know alisema nini? Next week visa Katombi tuende Congo. Yeah.
After Congo mkaenda Paris.
Paris.
After Paris mkakuja Rwanda.
Tukarudi saa Rwanda, lakini hiyo ni tulikaa like a month hiyo video tulimalizia Rwanda.
Okay, huyo ni msanii mmoja.
Yes.
Umeenda majuu, wachana na sasa na Paris. Paris ni France.
Yeah.
Umeenda nchi nyingine huko majuu kushoot.
Sijaenda country ingine.
What about Africa?
Nimepiga yote, passport yangu imejaa. Yeah.
Na saizi uko na plan ya kwenda mahali ingine kama wapi?
Na plan kwenda Dubai. Dubai kuna shoot nafaa kufanyia msanii fulani Dubai, yes.
Dubai. So huyu jamaa ametembea sana. Umetembea.
Yeah.
Sasa kuna mtu ako pale nyumbani ama mtu ako mahali tu anauliza, Anto, unafanyanga shoot za mawedding, mapicha ama ni video tu za muziki peke yake?
Yeah. Manze, nafanyanga hizo lakini si sana. Sipendi kufanya sana.
Kwa nini customer wanasumbua ama client unapata, hey, pesa nitatuma kesho asubuhi?
Yeah, unaona napenda kukosana na budget ya msee. Kuna venye mi napenda kufanya kitu in professional way. So kama utafika hiyo budget vitu nataka, mi ni vitu nataka tu, si ati unilipe. Nikwambia nataka kamera 4, nataka crane, nataka Ronin, nataka drone. Utafika bei hizo vitu.
We.
So nikwambia hizo cause mi napenda kufanya kitu poa, kazi poa yani.
Yaani mtu akiona hivi ajue ni Anto.
Yeah. Yeah.
Kuna wakati nilikuwa nasikia wewe ni fununu, hata mimi hiyo wakati sikuwa nakujua ati Anto hutumia camera red and I heard that camera red ndo expensive, ndo inatoanga video poa. Is it true?
Wacha nikwambie funny thing sasa. The first camera red to be in Kenya ni sisi tulikuwa nayo. Ilikuwa kamera ilikuwa inaitwa Mysterium Max. Nitakutumia picha uwaposti hapo chini.
How much is it?
I think ilikuwa 1 point something M.
1 point something million.
Yes. The first camera ilikuwa Kenya, yeah.
So you mean kuna mtu ameniuliza nikuulize hii swali. You mean mtu anaweza ishi Nairobi, anunue gari, anunue apartment, ajenge kila kitu through videography na hizi mambo za production za kuedit, za kudirect.
Kamera. Yeah, true.
Hiyo kamera ni jamaa alitoa pesa, ni bosi alitoa pesa akalipa.
Bosi alitoa majuu ikakuja. The first red camera to be in Kenya. Ndio lens yake ilikuwa inatosha na hivi.
Lens.
Lens.
Hai.
Lens yake ilikuwa inatosha na hivi. Na kutumia picha uipost uione waone.
Na si saa hiyo mnajua kuitumia ama mlikuwa mna Google?
Bro, ilikuwa noma. But for us every niko na blessing sana sana usiku, si tulikuwa wasee usiku sako.
Au mna study?
Manzi tulikuwa tunasoma every time, tuna study everything. Lakini hiyo time ilikuwa na shoot 2K. Lakini unajua sasa hii kamera zinashoot mpaka 8K, ma 6K. That time ilikuwa ina shoot 2K.
Anyone mwenye anataka kujoin hii field yenu anahitaji nini? Ama lazima invest sana kwa makameras na kila kitu?
Nikwambie kitu moja. Sasa hii wasee wa vitu ziko, kamera ziko, sasa unaweza get cameras. Yaani kwa tu ni learn basics tu. Ukilearn, lakini nimekuambia kitu moja, lazima ikuwe ni passion manzi. Hii si kitu ya kuforce cause iko na challenges.
Oh.
Editing si mchezo. Shooting si mchezo. Cause kama unaona kama iko na vitu mingi unashinda tunaanzia wapi. So ni lazima ukuwe na passion ya hiyo kama unataka kufanya videography. That's all. Passion na kujituma, that's all.
Mmesikia? The only thing yenye inahitajika tu ni passion. Mambo ingine itajilete.
Passion.
So Anto, kuna mtu ako pale anataka kukutafuta, anaweza kupata wapi?
Mimi naweza nipata, niwapatie namba yangu ya simu.
Unaweza patia namba ya simu pia.
Namba ya simu ni 0724 563 890.
So kama unataka Anto akuelezee mambo ya kamera, unataka kushutiwa event, unataka kushoot corporate, unataka kushoot music, make sure umesubscribe ndani ya Rick Be TV, more videos na mambo mingi inakuja.
Yeah.
Bye bye. Sawa?
Endelea.
So saizi Africa nao umeenda nchi ngapi?
Hiyo bro, nimepiga Afrika, nimepiga yote, passport yangu imejaa.
Na saizi uko na plan ya kwenda mahali ingine kama wapi?
Na plan kwenda Dubai. Dubai kuna shoot nafaa kufanyia msanii fulani Dubai, yes.
Dubai. So huyu jamaa ametembea sana. Umetembea. Sasa kuna mtu ako pale nyumbani ama mtu ako mahali tu anauliza, Anto, unafanyanga shoot za mawedding, mapicha ama ni video tu za mziki peke yake?
Yeah. Manze, nafanyanga hizo lakini si sana. Sipendi kufanya sana.
Kwa nini customer wanasumbua ama client unapata hey, pesa nitatuma kesho asubuhi?
Yeah, unaona napenda kukosana na budget ya msee. Kuna venye mi napenda kufanya kitu in professional way. So kama utafika hiyo budget vitu nataka, mi ni vitu nataka tu, si ati unilipe. Nikwambia nataka kamera 4, nataka crane, nataka Ronin, nataka drone. Utafika bei hizo vitu.
We.
So nikwambia hizo cause mi napenda kufanya kitu poa, kazi poa yani.
Yaani mtu akiona hivi ajue ni Anto.
Yeah. Yeah.
Kuna wakati nilikuwa nasikia wewe ni fununu, hata mimi hiyo wakati sikuwa nakujua ati Anto hutumia camera red and I heard that camera red ndo expensive, ndo inatoanga video poa. Is it true?
Wacha nikwambie funny thing sasa. The first camera red to be in Kenya ni sisi tulikuwa nayo. Ilikuwa kamera ilikuwa inaitwa Mysterium Max. Nitakutumia picha uwapostie hapo chini.
How much is it?
I think ilikuwa 1 point something M.
1 point something million.
Yes. The first camera kwa Kenya, yeah.
So you mean kuna mtu ameniuliza nikuulize hii swali. You mean mtu anaweza ishi Nairobi, anunue gari, anunue apartment, ajenge kila kitu through videography na hizi mambo za production za kuedit, za kudirect.
Kamera. Yeah, true.
Hiyo kamera ni jamaa alitoa pesa, ni bosi alitoa pesa akalipa.
Bosi alitoa majuu ikakuja. The first red camera to be in Kenya. Ndio lens yake ilikuwa inatosha na hivi.
Lens.
Lens
Ai.
yake ilikuwa inatosha na hivi. Na kutumia picha uipost uione waone.
Na si saa hiyo mnajua kuitumia ama mlikuwa mna Google?
Bro, ilikuwa noma. But for us every niko na blessing sana sana usiku, si tulikuwa wasee usiku sako.
Au mna study?
Manzi tulikuwa tunasoma every time, tuna study everything. Lakini hiyo time ilikuwa na shoot 2K. Lakini unajua sasa hii kamera zinashoot mpaka 8K, ma 6K. That time ilikuwa ina shoot 2K.
Anyone mwenye anataka kujoin hii field yenu anahitaji nini? Ama lazima invest sana kwa makameras na kila kitu?
Nikwambie kitu moja. Sasa hii wasee wa vitu ziko, kamera ziko, sasa unaweza get cameras. Yaani kwa tu ni learn basics tu. Ukilearn, lakini nimekuambia kitu moja, lazima ikuwe ni passion manzi. Hii si kitu ya kuforce cause iko na challenges.
Oh.
Editing si mchezo. Shooting si mchezo. Cause kama unaona kama iko na vitu mingi unashinda tunaanzia wapi. So ni lazima ukuwe na passion ya hiyo kama unataka kufanya videography. That's all. Passion na kujituma, that's all.
Mmesikia? The only thing yenye inahitajika tu ni passion. Mambo ingine itajilete.
Passion.
So Anto, kuna mtu ako pale anataka kukutafuta, anaweza kupata wapi?
Mimi naweza nipata, niwapatie namba yangu ya simu.
Unaweza patia namba ya simu pia.
Namba ya simu ni 0724 563 890.
So kama unataka Anto akuelezee mambo ya kamera, unataka kushutiwa event, unataka kushoot corporate, unataka kushoot music, make sure umesubscribe ndani ya Rick Be TV, more videos na mambo mingi inakuja. Bye bye.